Haya, leo tutajua ukweli wote ambao mambo ambayo yanaendelea huko mitandaoni na kile kitu ambacho sisi ndo watu wa kwanza kuibua hili penzi la bibi ya miaka 60 na huyu kijana ambaye wa miaka 27 Shine. Tulitafutwa na tukaambiwa kabisa hawa ni watu ambao wameishi miaka 2 kwenye mahusiano yao, na baadhi ya watu wakasema hivyo, wakathibitisha. Sasa tunataka tufahamu huu ukweli ambao unaendelea. Tumeona baadhi ya media wamefanya naye na bibi amefunguka vitu vingi sana, kusemekana kwamba huyu kijana alimtafuta kwamba anataka kiki na sisi hatufanyi kiki. Sasa tunakashangaa na hiki kitu ambacho kinaendelea kwamba hii kitu ina ukweli juu gani, kwamba hichi kitu ni kiki. Tunataka ukweli wote leo kijana, sawa, kwa kitu ambacho kimezungumzwa katika hiyo interview ambayo amefanya bi mkubwa, sawa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea au kuna kitu gani ambacho nyuma mlikuwa mmezungumza na huyo bi mkubwa na mpaka leo hii anaomba msamaha na wewe hujampa labda pesa ambayo labda anaitaka kutokana na hiyo kiki ambayo mlisema mnataka kuifanya? Kwa mambo yote leo tunataka tuyaweke wazi, uambie ukweli wako. Na wewe kweli ni msanii, kwa sababu sisi tujui kama ni msanii, lakini ulisema ni mwanasanaa. Sasa tunataka tufahamu ukweli wote wa mambo ambayo yanaendelea hapa Foxe TV. Mambo vipi lakini?
Bwana poa, shwari.
Poa.
Kama kawa.
Sio kama vile ambavyo nakukutaga una furaha, lakini leo nyuso kabisa unaonekana na macho kabisa yamebadilika, hasira ambazo umezijaa. Lakini tunataka ukweli wote kutokana na hivi vitu ambavyo vinaendelea. Umeipokeaje hii taarifa baada ya kuona labda huyu bibi ameongea hivyo vitu na wewe mlikuwa kwenye hayo makubaliano, labda muda huu aongee hicho kitu au labda kuna kitu ambacho kipo nyuma? Na je, ulimfuata before tokea hapo, mna muda gani kujuana na yule bi mkubwa?
So almost kujuana naye na miaka 2. Mpaka sasa hivi na miaka 2 na nusu. Kuhusu hicho kitu ambacho alichokizungumza, mimi naamini sio, yani kuna kitu ambacho kimeamua kufanyika. Ni target kunishusha mimi na target yao mimi tusirudiane. Si umeelewa? Na kama yeye ni mtu mzima, sababu ni mtu mzima ndio anatakiwa atumie akili. Sawa, sisi tumegombana, si ndio? Ina maana ina haja gani kwenda kwenye media kuongea vitu ambavyo kama hivi? Yaani kuongea vitu vya uongo, kwa nini aongee vitu vya uongo? Maana anaongea vitu vya uongo lengo kunidhalilisha mimi, si ndio? Na kama kaamua hivyo basi mwache aendelee na maisha yake. Mimi nita move maisha, nitafanya maisha na mke wangu. Kwa sababu mke wangu bado ananihitaji kila siku. Na kila siku ambaye anaomba, kila siku anatamani turudiane. Si umeelewa? Kwa mimi naongea rasmi leo. Mimi na yule mwanamke sina mahusiano naye tena na wala simtaki tena na wala simuhitaji tena katika maisha yangu. Kwa sababu anafanya vitu vya kipuuzi, vitu ambavyo havina akili. Si unaelewa? Kwa mtu mwenye akili timamu huwezi kuita media ukaita interview ukaongea vitu vya kipuuzi kama vile. It makes sense. Na mwandishi habari mwenyewe alimhoji naye ni mpumbavu, hana akili hivyo hivyo. Sababu wote ni hawana akili. Mwandishi habari mwenye akili timamu huwezi kumuita mtu tu unampa hela, unamfanyia vitu kama vile. Ina make sense. Lengo lake ni nini? Maana lengo letu sisi tuendelee kugombana, si ndio? Mara ngapi nimeomba msamaha? Nimeomba msamaha zaidi ya mara 12, zaidi ya mara 20. Nimeita interview ngapi kuomba msamaha? Lakini baada ya kuona mimi ni mpumbavu, mimi sina akili.
Nani ambaye labda ametoa hela kati ya media au bibi? Bibi ndo ametoa hela kumpa yule mwenye hiyo media, huyo mwandishi, au labda huyo mwandishi ndo amempa hela bibi?
Mwandishi ndo amempa hela yule, na sio kama ana hela, mwanamke wangu ana hela. Ila sijui amempa shilingi ngapi kufanya naye interview kama ile. Si umeelewa? Ya maana huyu mwandishi habari yani yuko chini, kakaa chini kama kutoa hela, lengo afanye kitu kama kile. Ili mradi sisi tuendelee kugombana, tuendelee kutafutiana, tuendelee kuachana, ili tuje tuachane. Bro, mimi imeniuma kinoma yani. Yaani imeniuma kinoma.
Wewe unaimba?
Mimi nafanya sanaa, yes.
Wewe ina maana hata kuimba pia unaimba?
Mimi nafanya sanaa zote, kwenye movie nipo na pia kuimba naimba.
Ulimfuata bi mkubwa kwamba unataka kutoa nyimbo, kwa hiyo akusapoti, mfanye kama kiki, ufanye kama mpo kwenye mahusiano naye, ila mwisho wa siku utampa hela baada ya nyimbo kutoka.
Narudia tena, yule ni mwanamke wangu. Si unaelewa? Kwa hiyo sikuweza kumfuata kumwambia eti mimi mwanamke wako unafanya naye kiki. Yeah? Yaani mke wako unaweza kumlipa ukasema eti nikulipe hela tufanye hiki na hiki. Haiko hivyo bro. Yale ni mapenzi na tulikuwa katika mahusiano, mwisho wa siku ikatokea situation kama hii, tukaja tukagombana tukaachana. Kwa hiyo ina maana yule ameamua kumpa hela mwandishi habari, lengo apate contact ya kuzungumzia. Ila sio lengo kuni, lengo apate contact ya kuzungumzia na lengo aniharibie mimi. Si unaelewa? Huyu mwandishi habari alifanya na yule, kumbuka before alishakuja kufanya na mimi interview. Si unaelewa? Na mimi pia alisha kunifuata nataka kufanya kitu kama hicho hicho ambacho cha kumfanyia yule, nikamkatalia. Baada ya kuona sisi tumetumia, yani sisi tumegombana, kwa hiyo kaamua kutumia ule udhaifu ule ambao tulikuwepo, lengo kuongea shiti ili mimi nifanyaje? Nidhalilike, nionekane mimi ni muongo. Kwa hiyo ni mwandishi wa habari ambaye atumia akili, yani yeye anatoa hela.
Sio kutumia akili, ila anatoa hela kumlipa mtu ili afanye naye kitu. Kwa hiyo ni upumbavu.
Wewe alikufuata mwanzo kukuambia labda akupe hela au alikwambia tu labda namna gani ambavyo labda alikufuata mwanzo baada ya kuona labda mzozo?
Mwanzo alinifuata anataka anilipe pesa ili tufanye interview ambayo kama alifanya yule leo.
Shilingi ngapi alikuambia anataka kukupa?
Pesa nyingi tu alitaja. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hicho kitu kama hicho sababu ni kitu ambacho kibaya. Kwa nini nikifanya kitu kibaya? Alafu ni kitu ambacho umekiona katika sisi katika tuna ugomvi katika relationship yetu. Alafu kwa nini utumie udhaifu huo kwa ajili kumwadhibu mtu mwingine? Siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kuona mimi nimemkatalia. Alafu tuko tuna distance ndefu, mimi na mke wangu tuko mbali. Kwa hiyo kama kutumia udhaifu mfuata yule kumlipa pesa ili mradi afanye naye.
Mbona anaonekana bi mkubwa kweli ana mazingira mabaya? Kuna ukweli namna gani? Kwa sababu mwanzo tulikuwa tunaonyeshwa mazingira ambayo ni mazuri, anakupa gari, anakupa kila kitu. Ni kweli hivyo vitu vilikuwa ni kama kiki tu, hauna hivyo vitu vyote bi mkubwa hana?
Sio kweli. Sio kweli. Mazingira yanatengenezwa bro. Mtu kama kaweza kumpa pesa aweza anashindwa kwenda kumtafutia location ambayo mbovu mbovu akafanya na interview. Anashindwa. Inawezekana kwa kamlipa pesa lengo kana akamchukua akamtoa sehemu husika kana kumpeleka sehemu ambayo mbovu ili akafanye naye. Kwa hiyo sio kitu sahihi ambacho alichokifanya. Mimi sijapenda alichokifanya. Na kama hivyo na mimi nasema leo rasmi. Mimi na yeye mahusiano fre kama kufa acha yafe. Mimi na yeye mimi nitarudi kwa mke wangu, nitafanya maisha na mke wangu. Siwezi kurudi naye tena yeye.
Kwa hiyo ina maana yule mwanamke ambaye anasema ana mtoto na wewe ni wa kwako kabisa.
Ni mke wangu na ni mtoto wangu.
Leo unakubali.
Ndio nakwambia ni mke wangu na mtoto wangu. Kwa sababu wameamua wanataka nitibue ya chini nitoe chini. So wameanzisha. Wao wameanzisha. Sisi tunayamaliza. Wao wameanzisha, sisi tunayamaliza. Kwa hiyo wacha waendelee kutibua, wacha waendelee kutibua, wacha watibue, sisi tutajua tunachokifanya. Yaani sisi wao wameanzisha, sisi tunayamaliza. Ndio hivyo.
Kwa hiyo huyu mwanamke kwa nini ulikuwa unamkataa mwanzo? Tunataka tufahamu. Na kweli wewe ilikuwa ni labda nia yako labda wewe ni pesa pale kwa bi mkubwa au ilikuwa ni mapenzi? Tunataka tufahamu.
So narudia tena kwa sababu mwanamke nilikuwa na mahusiano zamani. Tukaja tukaachanaga. Na hakuwahi kuniambiaga kama mimi ana mtoto na mimi. Akaja kuniambia baada ya mimi kutrend kwenye mitandao kuja ya kijamii, akamwona kama kuita media kwa ajili ya mradi afanyaje? Hazungumze. Nilimuuliza kwa nini hukunifuata direct na kuniambia? Na kwa nini hukunipigia simu kuniambia kama mtoto wangu? Sio unaelewa? Akaja kuniambia baadaye, baada ya kuja kuniambia nikamwambia poa. Sio unaelewa? Juzi tu ndio nikaja nikamkubali. Kumbuka na tuliongea, tulifanya interview na wewe. Mpaka sasa mama matumizi napeleka kile kitu tunafanya. Sio umeelewa? Ambayo sina muda mrefu toka tuanze kukubaliana. Ndio sio siku tatu, sio siku nne. Kwa hiyo sikaamua kumwaga mboga, mimi namwaga ugali. Kwa mimi nitarudi na mke wangu, nitaendelea maisha na mke wangu. Kwa mke wangu bado ananipenda sana sana. Kwa hiyo nitarudi kwa mke wangu, nitafanya maisha na mke wangu. Kwa hiyo mimi na yeye sasa hivi gushne.
Watu wanasema hii ndio movie inaishia na imeisha pabaya. Movie yenu imeisha pabaya.
Movie gani? Sio movie. Ila wameamua kufanya kuitengeneza iwe kama movie, lakini sio ni movie. Sio kitu cha kweli. Yes.
Bwana bado yani kuna vitu ambavyo mimi sijavielewa kabisa na hata watu bado hawajavielewa kwa hichi kitu ambacho kinaonekana. Bibi anaonekana kaongea kama kitu ambacho kipo kweli kwenye moyo wake. Na bibi anasema yeye ni mwigizaji, wewe ni msanii.
Yeye ni mwigizaji, muulize kaigiza tamthilia gani? Mwambie aoneshe movie ambayo aliigiza yeye au tamthilia yote ambayo aliigiza yeye. Si unaelewa? Aonyeshe tamthilia ambayo yeye kaigiza. Akisha kuonyesha afu nifuate niulize. Yes.
Na wewe ni mwimbaji.
Bro, mimi nafanya sanaa zote. Mimi sanaa zote nafanya. Si umeelewa? Na Jumamosi kuna tamthilia, kuna movie itatoka ambayo mimi nipo pia. Si unaelewa? Mimi nipo. Kwa hiyo maana kama wao si wameamua kuna nini? Wacha nani? Sisi natafuta riziki bro. Mimi natafuta riziki kwa njia nyingi. Lakini siwezi kutafuta riziki kwa kufanya kiki. Siwezi kutafuta riziki kwa kuwadanganya wa Tanzania. Si unaelewa? Hao wa Tanzania ndio wananisupport mimi, kwa nini mimi niwadanganye? Ila wao wameamua kudanganya, wameamua kwa hiyo maana wameona bora watoe pesa wafanye kitu cha uongo. Kwa kitu ambacho kilichofanyika ni cha uongo, sio cha kweli. Ila mwandishi katoa pesa kumpa yule bi mkubwa lengo afanye hicho kitu.
Shilingi ngapi ambayo wewe sasa mtu kama mwenye pesa adanganywe kwa pesa na afanye kitu ambacho labda hakipendi? Labda ina maana hajapendezwa kwa sababu yeye anasema sasa hivi anaonekana kama vibaya, hata familia yake wanamsema kwa kile kitu ambacho amekifanya, kuonekana anatembea na mjukuu wake na yeye ni mtu mzima sana. Kwa hiyo kinamuumiza kile kitendo mpaka ameamua kusema ukweli kwa yale ambayo yote mlikuwa mnayaficha. Sasa na wewe unang'ang'ania kwamba kweli yule alikuwa ni mwanamke wako.
Na sio haikuwa kiki. Sasa tunataka tufahamu ni shilingi ngapi mtu alipwe aseme kile kitu na mtu mwenye pesa zake.
Brother, huyo mtu lengo kwani mtu akisha
Ina maana kati ya wewe na bibi inaonekana wewe ndio mwenye pesa ambayo unataka kumtumia bibi umlipe pesa ili mambo yako yaende sawa. Sasa labda anaona labda haujampa pesa na mambo yake yakawe sawa. Kwa hiyo ameamua labda kukubali labda hiyo pesa ambayo kama unaposema kwamba labda amelipwa ili aongee hicho kitu.
brother, katika maisha iko hivi. Haijalishi mimi namiliki kiasi gani cha pesa. Haijalishi nina shilingi ngapi katika akaunti yangu. Si unaelewa? Ila kama mmeamua kuwa pamoja basi kuweni pamoja katika relationship. Si umeelewa? Ila kwa kitu ambacho walichokifanya, mbona tulikuwa tumeachana kwa tuligombana, tumeachana kwa amani. Kwa nini leo hii iwe hivi? Na kwa nini aitwe waandishi wa habari kukaa chini kuongea uongo? Ndio kitu ambacho kilicho nyuma. Kwa sababu huyo mwandishi ambaye alifanya naye kuhusu hiyo issue ambaye ndo alinifuata mimi kuongea na mimi. Mradi nilipe pesa ili nifanye hiyo issue. Si umeelewa? Jamani, yeye alisema sasa mimi nafanya biashara. Naomba nifanye hichi kitu. Najua kitafanya vizuri sana. Nikamwambia mimi siwezi kufanya hicho kitu ambacho ninachotaka wewe sio kizuri. Kwa nini tuwadanganye watu? Kwa hiyo maana baada ya mimi nimemkatalia, kama kutumia udhaifu wa yule mwanamke kumfuata na kuongea hicho kitu. Si unaelewa?
Ina maana hii ni biashara.
Jamani, wale wameongea ni biashara kilichofanyika. Na kaona kwa sababu sasa hivi maana unajua kwa sasa hivi sisi ukizungumzia watu wanafuatilia, sisi tunafuatiliwa kuliko mtu yoyote. Na ukiingia on trending sasa hivi, ukiingia YouTube, sisi ukiingia ndio utakuta sisi, utakuta Diamond ndio anafuata chini. Hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo maana kaamua kutumia hiyo trick kwa sababu ili na yeye apate pesa kupitia sisi. Ndio maana kama yuko lazima ya kutoa pesa yoyote mradi apate pesa. Kwa hiyo maana ni biashara ambayo imeongeleka. Maana kama ingekubali mimi basi ningeifanya mimi kabla ya kufanya yeye mwanamke. Mimi nikaikataa, ndio maana kaifanya yule, na maana kama kutumia udhaifu wa nani? Wa yule.
Na wazazi
Wazazi wa upande wangu, upande wake.
upande wote kwamba nani sasa wale wazazi wote wale ndugu ni wa kweli? Maana nyinyi mlikuwa mnatuambia wale ni wazazi, hawa ni ndugu, hivi na hivi, mpaka tuna wanahojiwa, wanafanyaje, wanathibitisha vitu vyote.
Of course mimi ni wazazi wangu wale. Wale mimi ni wazazi wangu.
Na wenyewe wakaja wakaongelea wakasema labda sio.
Wakisema sio, sidhani. Mimi sidhani kama wataongea hicho kitu. Yes.
Ina maana itakuwa ni pesa imetumika.
Bro. Yaani ukiwa na pesa chochote kile unakifanya. Yaani unanunua chochote kile. Yaani unaweza kununua chochote mtu aongee uongo kwa ajili ya pesa. Kwa mimi nashangaa, yaani si mwandishi anafikiria. Yaani hivi unatoa pesa unamnunua mtu lengo azungumze uongo, lengo kumharibia mtu. Bro. Mimi inaniuma hiyo kitu. Yaani nimeumia kiufupi. Mimi sikupenda hicho kitu. Yaani sijapenda hata kidogo.
Isiwe na hichi ambacho labda tunaongea hapa ni kitu ambacho umeshakipanga, labda kitokee kule kitu fulani alafu huku uje kuongea kitu fulani.
Mimi siwezi kupanga kitu. Kwa nini nipange? Sasa ningekwambia nimepanga. Mimi siwezi kukwambia nikakaa chini niandike script eti nije nikufuate nikwambie tufanye hiki na hiki na hiki. Bro, haiwezi kufanya kitu kama hicho. Wao mwaga mboga, mimi mwaga ugali baridi. Aliwe.
Haya, kwa hiyo Bwana Shaini unataka useme kwamba bi mkubwa haujamdhulumu kwa sababu inapoonekana ni kama umemdhulumu.
Bro, mimi sijamdhulumu mtu. Nimemdhulumu nini? Kipi?
Makubaliano kwamba mkubaliana hivi au labda ni kama kiki kama anavyosema kwamba kuna jambo tu alikuwa anataka kusapoti na anaona labda nyimbo haitoki.
Mimi sijamdhulumu chochote. Na wala sijafanya chochote kusema cha kumdhulumu. Kwa maana wao wameamua kutengeneza kama akaamua kupokea pesa na kufanya hivi lengo kuharibu na kama kugombana, sisi tulishagombana mimi na yeye. Ilikuwa ina haja gani ya kufanya hicho kitu ambacho alichokifanya yeye? Na kama yeye kaamua kuharibu, mwache haribu.
Kwa hiyo ina maana angekaa tu kimya tu labda.
Yeye angekaa kimya tu, mimi mbona nilikaa kimya? Kwa nini asingekaa kimya? Nini kilichomshinda nini? Si angekaa kimya. Kwa hiyo kama maana huyo mtangazaji, narudi tena, huyo mtangazaji ambaye alimfanyia interview na 90%, sio 90, 100 kabisa, kamlipa pesa. Sio bure. Kamlipa pesa lengo afanye hivyo, lengo kuniharibia tu mimi na kuendelea hivyo.
Kuharibia kitu gani wewe?
Yaani hataki ukaribu mimi na yule bi mkubwa tu tuna ukaribu. Sio, unaelewa? Alafu sio mtu mmoja, watu wengi tu washafuata kunifanya hivyo, kufanya hivyo vitu. Ila yule kama na aisha kunifuata hadi mimi kuongea hicho kitu. Kuwa nilipe pesa tuongee hicho kitu, nikamkatalia. Si unaelewa? Kwa kama kutumia udhaifu kumfuata yule lengo aongee, alipwe, yaani kamlipa pesa lengo aongee hicho kitu ambacho alichokiongea.
Kwa sababu tunaona kabisa na ule mtoto kweli umefanana naye.
Ndio maana nakwambia tena, mimi sasa hivi narudi kwa mke wangu.
Si unaelewa? Nikalee familia yangu, mtoto wangu na mke wangu. Ile si ameamua kuharibu, kuna nini mimi tuachane mazima. Fresh, acha tuachane. Acha tuachane.
Unarudi. Jamani, sisi wa Tanzania tunaamini hichi kitu ambacho anakisema huyu kijana, kwa sababu asituchezee akili na wasituchezee hapa akili yote sisi ambao tumeendelea kuwasikiliza na kufahamu na kufurahia ili penzi lao. Lakini leo tunaambiwa maneno tofauti tofauti kote pande zote mbili. Na wakati juzi tu tuliona kabisa mlivyokuwa labda unaomba msamaha au labda mlivyokuwazana sijui hivi na hivi. Yaani ni kama drama hivi na watu wengi wakasema ni kama movie. Yaani bado mpaka sasa hivi mimi mwenyewe hapa sijakuelewa vizuri kabisa
Unaelewa vizuri kivipi?
kinachoendelea.
Mimi nimekiona kama unavyokiona. Kwa sio kama mimi nimesema nimekitengeneza, mimi siwezi kutengeneza kachini katengeneza kitu kama kile. Si unaelewa?
Na tukija kuona kwamba kweli una nyimbo unaachia,
Sasa yani ndio narudia tena, mimi ni msanii. Na msanii anafanya msanii anaga kikomo. Ukishasema ni msanii, ni artist. Artist anajumuisha na vitu chochote, vitu vyote. Si unaelewa? Yaani ukishakuwa artist, wewe ni artist wa kitu chochote kinaweza kufanya. Kwa naweza nikafanya music, nikaachia nyimbo, nikafanya movie, nikafanya sanaa ya kuchora, vyote naweza nikafanya. Sababu tayari nishakuwa nani? Msanii.
na hiki kitu kilikuwa cha kisanii.
Sio kisanii. Mimi sisema kitu cha kisanii. Hiyo kisanii wamesema wao, mimi sisema kitu cha kisanii. Yaani mimi kwa sababu ni msanii basi na hicho kitu ni cha kisanii. I make sense bro. Yes.
Kwa ndio maana nikuuliza. Kwa hiyo baada ya hiki kitu kwa alichokisema Bi Mkubwa, kwa hiyo tutegemee ukweli kwamba wewe ni msanii na utatoa nyimbo.
Mimi ni msanii ndio. Mimi ni msanii.
Kwa hiyo mlikuwa mnatuzungusha sisi
Kwa hiyo mambo, hebu kamisha data kwanza, akili yangu yenyewe hapa haiko sawa. Si unaelewa? Mimi akili yangu ishafanyaje? Isha data, sielewi chochote. Kwa hiyo mwache aendelee maisha yake, mimi nitaendelea maisha yangu, nita mke wangu yupo. Nitarudi kwa mke wangu, nitalea familia yangu.
kwa kile kitu chote ambacho kimeendelea, na mwanzo ulikuwa unamkataa nini. Sasa hivi unamwambia nini labda huyu mwanamke wako unaosema unarudi kwa mke wako?
Narudi kwa mke wangu rasmi. Yes.
Unamwambia nini sasa hivi labda akisikia sasa hivi, kwa sababu labda hujamtaarifu, hujamwambiaje, au labda unaweza ukampigia simu?
Yaani ninavyotoka hapa mimi naenda. Yaani nikitoka hapa naenda, sijaja kumpigia simu, sijaja ni sababu napajua anapoishi. Kwa hiyo nikitoka hapa direct kwake nitamuomba radhi tu turudiane, maisha yaendelee. Yes.
Haya bwana. Mambo ni mazito. Hatukutegemea kuona vitu kama hivi, na mimi mwenyewe hapa bado naendelea kuwa yani kuwa katikati, yupi mkweli yupi muongo, tutajua hapo baadaye. Lakini kwa hiki kitu ambacho kimeendelea au hapa katikati, kwa hiki kitu anachokisema kwamba labda kweli kuna nyimbo ambayo labda umeimba,
Masuala ya nyimbo achana nayo. Yaani kama nimeimba sijaimba vyote ni hivyo service, hivyo viachana. Hiyo kwa nini aongee hicho kitu? Mimi ndio nichonikwaza, kwa nini pesa shilingi ngapi kalipo mpaka anaongea hicho kitu? Kwa hiyo ndio kinachonikwaza hicho tu. Ile masuala sijui masuala ya music, sijui sanaa, sijui nini. Mimi mbona nipo kwenye movie nyingi nafanya movie. Si umeelewa? Kwa hiyo hicho kitu ache wewe, kwa mimi kinachoniuma kwa nini aongee, kwa nini atumie udhaifu kunipigia mimi? Yaani kama ndo fimbo kwangu. Kwa mimi na tumeachana. So it makes sense mzee. Yaani kama mtu mmeachana haitakiwi kumwongea usiwe utumie udhaifu wake ndio kuna nini, hapana mzee. Kwa maana mwandishi wa habari kama kutumia udhaifu wangu mimi, lengo yeye apate contact ya kuzungumzia, sio kama akafanya nini. Kama lipa pesa lengo apate contact. Basi.
unamwambia nini na huyo mwandishi labda unaosema amemlipa wewe?
Ni mpumbavu, hana akili. Huwezi kukaa chini ukafanya ukatengeneza vitu vya kipumbavu. Si unaelewa? Yaani utengeneze vitu vya kipumbavu watu waendelee kugombana. Maisha gani wewe maana upendi furaha za watu, upendi maendeleo ya mtu. Huo ni upumbavu. Aache mambo ya kipumbavu.
Kijana amekasirika vibaya mno. Sana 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 sana. Pole, bibi ndo umemkosa sasa hivi. Kama ni kweli, kama kweli ambacho wewe unachokisema, basi bibi umemkosa.
Fresh, acha tu aende. Wapo wanawake wengine. Yeye kwanza nilianza na mahusiano yeye kabla, si nilikuwa na wengine kabla ya kuwa na yeye. Wewe nitabaki kuwa na wale wengine, nitaendelea na mahusiano.
Utamtafuta labda, maana wewe umesema watu wazima kama hao ndo wanakuwa na mapenzi ya dhati. Tutegemee labda baadaye utakuwa na mahusiano kama huyo, au labda ndio hivi unarudi kwa mke wako kwa sababu ndo mwenye upendo labda ulivyoona sasa hivi, au utaendelea kutafuta wa bibi?
Mwanamke, yaani mimi naangalia mapenzi na mtu yupi atakayenipenda. Ila kwa hichi hapa kitu nimejifunza sana.
Yaani nimejifunza vitu vingi sana kupitia hichi kitu kilichotokea leo. Sio unaelewa? Yaani kuna vitu ambavyo sikutegemea mtu akuje kufanya kitu kama kile. Alafu tena special ni mtu mzima unafanya vitu kama vile. Bora angekuwa mtoto wa miaka 12 au miaka 13. Mtu mzima bro, ni mtu mzima yule. Anafanya vitu vya kipumbavu kama hivi. Hivi ukweli mwandishi wa habari mtoto mdogo anakuja anakuita tena anakuja anakukalisha chini anakulipa pesa unafanya vitu vya kipumbavu. Ina make sense? Huu ni uchawi mzee, ni upumbavu huo. Yaani huu ni upumbavu, sio akili timamu. Mtu mwenye akili timamu huwezi kufanya vitu vya kipuuzi kama hivyo. Yaani na waandishi wa habari wote ni wapuuzi, yaani vitu vya kipuuzi wanafanya. Hivi kwa mwandishi wa habari tunakaa eti wewe na akili yako timamu unakaa chini unamuita mtu unamsuka mtu unamlipa pesa lengo ufanye kitu.
Ushakaa kumpigia simu baada ya hiki kitu kilichotokea, kumpigia simu labda huyo bibi kwamba bwana ulichokisema labda ni hivi na hivi?
Nimempigia simu ndio.
Akasemaje?
Si kama nilivyosema kalipwa pesa, kafanya, yeye kafanya kwa pesa. Yaani kalipwa pesa ndo kafanya.
Shilingi ngapi? Tunataka tufahamu wewe uliambiwa shilingi ngapi?
Kuniambia shilingi ngapi akasema kalipwa pesa ndo kafanya. Alafu mimi sikumuuliza sababu nilikuwa nina hasira. Kwa hiyo sikuweza kumuuliza hicho kitu.
Na wewe alikwambia shilingi ngapi? Kwa sababu wewe si ulifuatwa, uliambiwa shilingi ngapi?
Mimi before mwanzo aliniambia alitaka kulipa 300,000. Nikamkatalia, nikamwambia siwezi kufanya. Akasema basi mimi nitakuongezea hela. Nikamwambia siwezi kufanya. Yaani hata uniongezee hata unipe milioni 10 hapa sasa siwezi kufanya. Ndio nilichomwambia.
Kwa sababu bibi ulikuwa unampenda.
Yes. Ndio nikamwambia mimi hata ukinipa milioni 10 siwezi kufanyaje? Siwezi kufanya. Kwa baada ya kuona sisi sekeseke la kugombana, na nilimkatalia kufanya interview naye kwa sababu ya hicho kitu. Tuligombana kwa sababu ya hicho kitu, maana sikufanya naye interview yoyote. Kwa baada ya kugombana, kwa kama kutumia ule udhaifu kumfuata yule kuongea naye ili nia na dhumuni.
Wewe si mwanamke.
Nani? Mwanamke mzai, mwanamke ni dhaifu bro. Mwanamke anamdanganya, mwanamke kutoka kwenye ubavu wa mwanaume. Kwa chochote unachomwambia na akakuelewa, akamdanganya na akakuelewa. Kwa maana yule alivyoongea hivyo akamwambia hichi kama kitu kizuri, si nini nini nini, tukifanya hivi kitakuwa kizuri zaidi. Na kita trend. Ila nitakulipa kiasi kadhaa. Ndio maana akaamua kufanya. Na kweli kafanikiwa. Kafanya lakini kafanikiwa kukifanya. Na kama kunichafua kanichafua.
Unapoona kwamba umechafuliwa.
Mimi kanichafua, yani kanichafua. Kwa sababu anaongea kitu ambacho akisio, yani hakina akili. Yaani kafanya kitu ambacho hakina akili. Kama akaamua kufanya mwache afanye fresh tu. Mimi nimeamua sika ukisha maji, yani maji ukishavulia nguo shati uyaoge mzee. Yeye kama mboga mimi namwaga ugali baridi, acha liwe. Yes.
Haya bwana. Sisi kazi yetu ni hiyo. Yaani bado mpaka hapa hatujui ni mkweli yupi, muongo yupi. Mpaka hapa nyie mnaotusikiliza na mnaotufuatilia na mlioona kwa makini, hichi kitu ni kama maigizo au ni kweli? Anachokiongea kijana hapa ni cha ukweli au ni cha uongo? Kwa sababu sisi tunachokifanya ni kitu ambacho tunapigiwa simu tu kwamba bwana kuna kitu fulani, kuna tukio fulani. Sasa haya mengine hatuyajui kiundani zaidi. Sisi tumeyakuta kwenye mahusiano yao, kwenye mapenzi yao. Tunaenda tunafanyia interview, tunakuta kitu ambacho kinaendelea. Sasa kinachokuja kuonekana baada ya hivyo vitu vyote tunashindwa kuelewa kwa hichi kitu. Na Foxe TV sisi ni watu wa kijamii zaidi. Sasa tunashindwa kuelewa kimetokea kitu gani hapa, na sio watu sisi watu wa kuwahoji wasanii, na nyinyi wenyewe mnaona. Labda kama ni msanii tunasema kabisa huyu ni msanii, tunamfanyia interview. Lakini kwa hichi kitu tunachokiona ni sawa sana nyie mnavyokiona sisi, na sisi tumeona hicho hicho kitu kinachoendelea. Wewe ambao hujasubscribe basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa ya kijamii zaidi. Asante kwa kuwa nasi pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Lakini tutawajuza kitu ambacho kinaendelea kwa hichi kitu, kina ukweli ndani gani na kinaendelea kitu gani.